Ndugu yetu, karibu sana, na leo tukaone utofauti kati ya kilimo cha mahindi na kilimo cha maharage. Hapo tutaenda kuona mahitaji yanayohitajika katika vilimo viwili, lakini vile vile mapato au mavuno katika vilimo viwili vinatofautiana vipi, lakini pia tutaenda kuona masoko na faida zinazoweza kupatikana katika vilimo viwili. Tutaenda kuona kuna utofauti mkubwa sana kati ya kilimo cha mahindi na kilimo cha maharage, hasa katika faida zake. Na tunaamini kabisa mara baada ya video hii utaenda kuona kabisa kipi chenye faida kubwa kati ya maharage na mahindi. Karibu uwe nasi katika somo la leo.
Tunatambua ni ndoto yako kufanikiwa katika kilimo na ufugaji. Agalus TV hatujakuacha, kuanzia shambani mpaka mezani, kutoka bwawani, bandani mpaka sokoni, iwe ni kupanda mpaka kuvuna, bila kusahau kutoka yai, kifaranga mpaka kuku na faida yake yote. Hatua kwa hatua, Agalus TV tuko na wewe. Rejesha upendo wako kwetu kwa kusubscribe, like, share na kukomenti. Asante kwa kutuchagua.
Ndugu yetu, utofauti wa kwanza unapatikana kwenye upatikanaji wa shamba. Mara nyingi sana mahindi huwa yanalimwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mashamba yanakuwepo yanatumika kwa kiasi kikubwa, hasa hasa wale ambao tunatarajia kukodi mashamba. Upatikanaji wa shamba kwa ajili ya mahindi unaweza usipate kiurahisi sana. Lakini maharage kama utaweza kupanda kile kipindi ambacho labda unaweza kumwagilia sawa, lakini kama unategemea matumizi ya mvua, unakuta kwamba mara nyingi upande wa kile kipindi ambacho mvua zinapoenda kuisha. Kwa mvua zinapoenda kuisha mara baada ya kuvuna mahindi katika sehemu kubwa, basi maharage huweza kupanda hapo. Na ni miongoni mwa zao ambalo mara baada ya watu kupanda mahindi na kuvuna, mashamba mengi yanabakia wazi. Wanakuja kupanda tena yani msimu mpya unapokuja kuanza mahindi. Kwa hiyo yale mashamba yanakuwa hayatumiki sana. Kwa hiyo kukodi shamba la kwa ajili ya kulima maharage ni rahisi zaidi kuliko kukodi shamba ambao unatarajia kulima mahindi. Ndugu yetu, mbegu unaweza kutofautisha pia kati ya maharage na mahindi. Ili uweze kupata mahindi bora zaidi, unahitajika ununue mbegu kila mwaka. Yaani yale mahindi utakayovuna, basi ukiyatumia yale kama mbegu kwa msimu unaofuata, yatafaa, lakini hatakuwa bora zaidi. Lakini una utofauti mkubwa katika maharage. Maharage unaweza ukavuna maharage yako, lakini yale maharage yale yale ukaweza kuyahifadhi vizuri, na yale maharage yanaweza kutumika tena kama mbegu katika msimu unaofuata na akafanya tu vizuri bila kuwa na tatizo lolote. Na unaweza ukafanya hivyo kwa muda mrefu zaidi, tofauti na mahindi. Mahindi ukifanya zoezi hilo mara moja, yani ukavuna mahindi ya awamu ya kwanza ukahifadhi kama yawe mbegu kwa msimu unaofuata, yanaweza yakazaa, lakini yasiwe bora zaidi. Ukifanya hivyo zaidi ya mara mbili mara tatu, yatakuwa hayawezi kuletea matunda mazuri zaidi. Lakini unahitajika sasa uweze kununua mbegu kila baada ya msimu mmoja kwenye mahindi uweze kupata mavuno yenye yani mavuno ambayo ni bora zaidi. Kwa ndugu yetu, mavuno kati ya mahindi na maharage ni tofauti kubwa sana, hasa hasa kwenye idadi ya mavuno utakayoweza kuyapata. Mfano, ukichukua kiasi cha debe moja kinaweza kutosha kwenye eneo la ukubwa wa nusu eka kwenye kilimo cha maharage. Sasa debe moja ni wastani wa kama kilo 20 hivi za maharage, hutegemea na aina maharage jinsi tutakavyoweza kuyachukua. Lakini ukiwa na kilogramu 20 unaweza ukapanda kwenye ukubwa wa shamba wa kiasi hicho. Ndugu kwenye ukubwa wa shamba hilo nusu eka, maharage yakikubali vizuri, basi huwezi kukosa kilo, yani mavuno yenye kilogramu 300 mpaka kilogramu 400. Hapa ni wastani wa debe 10 hadi debe 20 hapo katikati una uhakika sasa kuweza kupata. Na wastani huo ukija kuzidisha kwenye mapato ni sasa kama yani ukija kugawanya kwenye kiasi cha gunia debe 6, yani gunia lile ni debe 6, unaweza ukapata gunia mpaka 3. Kwa sasa haya ni mapato makubwa sana tofauti na ukilima mahindi. Sasa chukua nusu eka ya mahindi alafu uone utapata mahindi kiasi gani na utakuja kuvuna kiasi gani. Ndio tofauti mwingine upo kwenye kiasi cha pesa. Maharage yana bei kubwa au yana faida kubwa sana kulinganisha na mahindi. Mfano, ukichukua debe 5 za maharage, yani debe 5 tu za maharage, yani yenye wastani debe moja ni wastani wa kilogramu 20 20. Ukichukua 20 mara 5 unaweza ukapata kilogramu 100. Sasa kilogramu 100 ukiuza kwenye kilogramu, yani kila kilogramu moja ukauza kwa shilingi 1500, hutegemea na ubora wa maharage. Hapo maharage yanauzwa mpaka kilo shilingi 1000 mpaka 1500 na 2000 mpaka 3500 na kuendelea. Sasa chukulia tu shilingi 1500 ukizidisha mara kilogramu zako 100 unapata 150,000 kwa bei ya 1500. Lakini chukulia kwa bei ya shilingi 2000 Basi chukua 2000 mara kilogramu 100 utakuja kupata kama shilingi 200,000. Sasa chukua shilingi 200,000 uone unahitaji mahindi kiasi gani uweze kupata shilingi 200,000 kwenye maharage. Yaani ukilinganisha na kwenye maharage. Sasa chukua 200,000 ukigawanya. Chukulia debe linauzwa shilingi 10,000, japokuwa mahindi huwa yanapanda na huwa yanashuka pia. Lakini chukulia wastani tu shilingi 10,000 10,000 kwa debe moja la mahindi. Sasa ukichukua debe moja la mahindi ukagawa kwa hiyo 200,000, unatakiwa uweze kuwa na debe 20. Debe 20 ni wastani wa gunia ngapi? Chukua debe 20 gawa kwa 6, unatakiwa uwe na gunia kuanzia 3 na kuendelea. Sasa gunia 3 na kuendelea ndio unatakiwa uweze kupata shilingi 200,000, ambapo uwe na debe kuanzia 20 ili uweze kupata shilingi 200,000. Lakini kwenye maharage debe 5 tu unapata shilingi 200,000. Lakini kwenye mahindi debe 20 unaweza kupata shilingi 200,000. Ndugu yetu, huo tofauti mkubwa sana kwenye pesa kati ya mahindi na maharage.
Ndugu yetu, huduma katika shamba la mahindi na maharage. Twende katika mbolea. Ndugu yetu, mahindi huhitaji mbolea angalau mbolea tatu. Yaani hapa unahitajika uweze kuwa na mbolea kupandia, mbolea kukuzia na mbolea ya matunda. Lakini kwenye maharage ukipata mbolea aina moja tu ambayo itakuwa na virutubisho vyote vitatu, unaweza kufanya kazi aina yote tatu, ya kupandia hiyo hiyo, kukuzia hiyo hiyo na yenye matunda hiyo hiyo. Kwenye maharage inawezekana kabisa, hasa sasa mbolea za zile zenye jamii za NPK. Ukipata NPK ambayo itakuwa na uwiano sahihi, itakusaidia sana sana katika kutunza maharage yako kwa aina hiyo tu moja ya mbolea. Ndugu yetu, faida nyingine ipo kwenye huduma katika upande wa palizi. Palizi, mahindi yanahitaji palizi angalau mbili, lakini maharage yanahitaji palizi moja tu. Unaweza kupalizi, yaani kupalia maharage mara moja tu. Kwa hiyo hii inakusaidia vyote kuokoa muda na changamoto hata gharama. Unahitaji watu waweze kusaidia kupalia, lakini mahindi unahitajika uweze kupalia mara mbili, lakini maharage ni mara moja tu. Ndugu yetu, faida nyingine ipo kwenye soko. Ukiangalia maharage, ukisema tu na maharage, ndugu yetu, I say soko ni nje nje. Ndugu yetu, hata magonjwa mahindi ni hatari sana na yanaweza kurudisha mmea wako usiweze kukua kiasi kikubwa sana. Kuna yale magonjwa kama wadudu yaani kwenye mahindi yale ambao wanatoboa pale katikati, ni wadudu hatari sana kwenye zao la mahindi. Lakini vile vile maharage, kama msimu utakuwa ni mzuri sana, mara nyingi kumbuka maharage huwa yanapandwa msimu ule ambapo mvua zinapoenda kuisha. Mvua zinapoenda kuisha, kama mvua zilikuwa nyingi sana, magonjwa mengi yanakuwa yamefikiwa chini, yani magonjwa mengi yanakuwa yamezama au vimelea vya magonjwa vinakuwa vimezama na ile mvua. Kwa hiyo uwezekano wa magonjwa unakuwa mdogo sana kwenye zao hili la maharage. Lakini mahindi mara nyingi tunapanga kipindi ambacho mvua zinapotarajia kuanza, kwa jua linakuwa kali, joto linakuwa kali. Kwa kipindi hicho magonjwa yanakuwa mengi sana ukilinganisha na zao la maharage. Sasa hata gharama ukiangalia, unaweza ukajua kwamba labda gharama za kutibia kwenye maharage, maharage yanahitaji vitu vitatu tu. Unahitaji dawa kama za ukungu au viuatilifu vya ukungu, lakini sumu, lakini na booster au mbolea kwa ajili ya kupiga juu kwenye majani. Gharama kuhudumia hizo huduma ni gharama ndogo sana tunaweza kuzitumia katika kutibia maharage yako na mpaka kuweza kupata faida kubwa sana. Ndugu yetu, mpaka hapo utakuwa umefahamu faida iliyopo kati ya maharage na mahindi. Sasa kama unahitaji kufahamu zaidi kilimo cha maharage, video zetu zipo, namna gani kuweza kupanda maharage, namna gani kuweza kuhudumia maharage yako, mtaji na vitu kama hivyo, vyote vipo kwenye chaneli hii hii, unaweza kupata faida pia. Lakini pia kama unahitaji kulima mahindi, vile vile masomo yapo jinsi gani kuweza kulima mahindi bora kupata faida pia. Lakini unaweza kufuatilia namna gani kuweza kuhudumia mahindi yako na changamoto mbalimbali za kilimo cha mahindi kwa ujumla. Lakini kama una swali kwenye somo hili la leo, unashauriwa pia au unakukaribisha uweze kucomment hapo swali lako na sisi tutaweza kukujibu kwa kusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kufanya basi shughuli zako za Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.
kilimo kuweza kuwa nzuri. Nikutakia kila la heri hadi wakati mwingine. Bye bye.